Nafikiri sasa tumeshasoma vitu vingi. Tumesoma nini maana forex, wakina nani wanafanya forex, tumejifunza juu ya masuala ya candlesticks, tumejifunza namna gani ya kulichambua soko kwa njia rahisi, maybe tumejaribu kuangalia bla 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 vitu vile vitatu and the communities here. Sasa kuna wale ambao wanaanza na kuna vitu ambavyo wanakutana navyo as challenge ndani ya market, na challenge zinaweza zikapelekea mtu kuinuka kufanikiwa ndani ya hii biashara, au pia mtu anaweza asifanikiwe kwa muda mrefu akawa anaendea kwenye hasara hasara hasara, kwa sababu ya baadhi ya vitu maybe hajavizingatia, hajavishikilia au hajazifanyia maamuzi. So in this session, module number 5 itaenda kuelezea wewe the psychology for beginners. Wale beginners wote wanaoanza hii biashara, unatakiwa uje na mindset gani ambayo inaweza kukufanya wewe ukakaa kwenye hii market kwa muda mrefu na ukafanikiwa au ukapata mafanikio ambayo unayahitaji kwenye hii biashara. So the common fears on how to overcome them ndio kipengele cha kwanza ambacho nitaenda kukielezea. Common fears, niseme ya kwamba, na naomba niandike hapa ili muweze mkaelewa common fears na vitu challenges ambazo beginners wengi au watu wengi wanaoanza hii biashara wanakutana nazo. Wengi sana tumekuja kwenye hii biashara tukiwa na mindset ya kwamba ni kitu kirahisi sana na tunaweza tukafanikiwa ndani ya muda mfupi. And by which nikwambie, my brothers and my sisters, is no, the big no, the big no. Kwa nini nasema no? Nafikiri wengine wanasema ah, huyu anatukatisha tamaa tu, mimi ninajua njia natakiwa nitoboe hapa. Mnayeongea naye sasa hivi au mnayemsikiliza sasa hivi is the person with 7 years of experience. Mimi nimewahi kuwa hapo ulipokuwa, na niseme ya kwamba wakati naanza forex, kwa historia, changamoto zilikuwa nyingi kuliko mafanikio niliyoyapata, na changamoto nyingi ambazo nimezipata ni kutokana tu na maamuzi niliyokuwa nayafanya. Maamuzi ambayo nilikuwa nayafanya, ninaweza nikasema yalikuwa si mazuri mengi, na mengi yalikuwa ya kibinafsi, na nikiwa naamini ya kwamba nitafanikiwa ndani ya muda mfupi, na mengi nilikuwa najaribu kurush the process kwa sababu niliwaona wanafanya, mbona wanafanya tu kwa urahisi tu na wanafanikiwa, kwani mimi nitashindwaje na akili nyingi nilizokuwa nazo? Na hichi kitendo kimenifanya nipoteze pesa nyingi sana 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 sana. What to do, nikwambie what to do. Wewe kama beginners unatakiwa uescape hizi common fear. Fear namba moja, hii biashara una uwezo wa kuifanya na una uwezo wa kuifanya pale ambapo utapata maarifa sahihi. Hii course tumetoa the introduction, utakuwa tu sasa hivi unaelewa nini maana ya forex, vitu vinavyofanyika, lakini the real process sasa, namna ya kufanya still bado hatujafika. And this is for intermediate na professional. Ndio maana tumetoa course ambayo itawaelekeza sasa ni namna gani ya kufanya hii biashara na wewe ukafanikiwa au ukapata mafanikio. Sasa kwa fear namba moja ya kwamba biashara ni ngumu, inahitaji watu wa hesabu, inahitaji akili nyingi. Haihitaji hata akili nyingi. Umeshavijua hivi, inachofuata sasa ni process ya kujua namna ya kuifanya and that's all. Nikwambie that's all. So namna gani ya overcome, so stop that fear and start doing action. Which action you should do? Learning is the big process. Na kukupongeza sana, na kupongeza sana wewe ambao umesikiliza mpaka video namba hii, kwa sababu kweli umenuia kujifunza. Sasa learning process sasa hivi umeshajua vile vitu vya awali, sio? Umeelewa vizuri? Sasa kama vitu vya awali umeshavijua, sasa hivi unaingia kwenye hatua namba 2 sasa ya kujua vitu vya msingi na namna gani ya kuweza kuvifanya. Sasa vitu vya msingi na namna ya kuweza kuvifanya, my guys and my people, hivyo mtakutana navyo kwenye session number 2. So advanced knowledge is needed. Hiyo ni namna naweza nikasema ni kitu namba 2 ambacho unatakiwa ukifanye wewe kama beginners ambaye unaanza hii biashara. Kuna mindset ambayo unatakiwa uziache, kama mindset ya kusema ya kwamba biashara ni nyepesi, nitafanikiwa ndani ya muda mfupi, tatizo ni mtaji, nahitaji tu mtaji. Mtaji sio tatizo, my guys and my people. Mtaji sio tatizo kwenye hii biashara. Tatizo ni maarifa, kwa sababu unaweza ukatumia $10 tu na ukawa unatengeneza $20 mpaka 25 ndani ya wiki. Unaweza ukatumia $100 tu ukawa unatengeneza $30 mpaka 60 mpaka 70 ndani ya wiki. Unaweza ukatumia $1,000 tu ukawa unatengeneza 500,000 mpaka 700,000 mpaka milioni na kitu ndani ya wiki moja. So the main thing is knowledge.
Nafikiri mmenielewa vizuri. Nafikiri wengi sana mtakaotoka hapa mtaingia kwenye kipengele namba 2 cha demo trading discipline, na kweli unatakiwa uwe na discipline kwa sababu usije ukauona huo mtaji wako wa demo ambao umeufungua ni kama mtaji ulionao. Mtaji wa dola 100,000 sio mtaji wako. Huo uwezo ukaanza na mtaji wa dola 100,000. Kwa hiyo hebu fix kama huo mtaji wa dola 100,000 sasa sana una dola 100, alafu trade kwa position ndogo, practice taratibu, trade trades ambazo zina logic, fanya uchambuzi kabla huja trade, ndo then u trade, kuliko huo una trade trade hivyo, una trade trade ovyo, mara una buy mara una sell, alafu baadaye unajiona una profit, alafu unasema ah, nimeweza hii biashara nyepesi. Ah, no, no, it's not simple like that. It's not simple like that. Angalia huo mtaji ni wa dola 100,000, sio dola 100 utakao deposit. Huo dola 100,000 ndio maana unaweza ukazichezea, ila wewe kama huna dola 100,000 ambayo ni kama milioni 200 kama na kitu ambao wewe huna, sasa hivi ni muda wako wa kukaa chini na kuitreat hiyo dola 100,000 kama dola 100. Na naweza nikasema kwamba why most beginners are failing, kwa sababu ya high expectation, na unatakiwa uzipunguze expectation, my friend. Biashara ni nzuri, biashara ina mzunguko mkubwa wa fedha, biashara ina matokeo makubwa ambayo sidhani kama unaweza ukayapata kwenye biashara zingine, ila tu take care about your discipline, tulia sana, focus on the knowledge until you are sure on what you are doing, then invest in this business. Kama hauko sure na kile unachokifanya, make a pause, sio muda mzuri wa kuanza wewe investment. So I hope you good, I hope you well, na naamini kabisa kwamba utafanya vizuri na utafanya poa kwenye hii biashara. It's Sir Samuel here online, na niwaambie watu wote wa beginners ambao mmesoma kozi hii, it's time to you to level up. Umeshajua kila kitu ambacho unatakiwa ukijue ndani ya forex. Sasa unaingia kwenye hatua namba 2, ambao hatua hii sasa ni kuelewa au kujua sasa namna gani ya kuifanya hii biashara. So I think tutakutana kwenye professional course, na naamini ya kwamba information nilizozitoa zitakuwa more valuable kwa kila mtu, na nimewapa detail za kumfanya kila mmoja aweze akaelewa hii biashara. So guys, until next time, see you. It's Sir Samuel na Kings Capital on the building, na naamini ya kwamba kila mmoja amepata kile ambacho alitamani kukijua. It's just introduction, it's just the basic concept, na tukutane kwenye professional knowledge. Uta click the button hapo chini. Have a nice day.